Shaban Mohamed amepoteza. Halfan anajaribu kukimbia bado. Halfan Abdallah Saleh. Halfan! Dakika 3 tu zimewachukua Jamhuri kutoka Pemba. Anapepea namna hii, anapaa namna hii. Ni asubuhi, uwanja wa Amaan. Alikokota Halfan Abdallah, akajiamini, akawa yuko na maarifa ya kutosha, huku akiangaza huku na huku, akikodoa macho huku na huku. Saidi Juma Makapa akawa anafukuza upepo tu, kivuli kile. Goalkeeper Ibrahim Hamidi akachungulia mpira unaenda wapi, ni kambani au macho yangu yanaona? Kumbe ameona kweli. 1-0 Jamhuri 1. Halfan Abdallah Saleh. Mustafa katika nafasi nzuri, weka nani kule, cheza golikipa Mutema, weka nani, oh yes! Yanga anachomoa bao kupitia kwa Faraji Kilaza, naye anawalaza Kilaza na walaza Jamhuri kutoka kule Pemba. Rebound kutoka kwa golikipa Halifa Bakari Kombo baada ya kukutana na chuma cha moto, chuma ingali kikoli moto, akautema, manake asingeweza kuuficha ule mpira. Faraji Kilaza akamchagulia tu upande ambao asingeweza kuona. 1-1, Yanga 1 Jamhuri. Buswita alitandika chuma cha moto, kipa akautema, Kilaza kaokota embe dodo chini ya mnazi. Hii ni faida ya striker kufuatilia. Ibrahim Hamid, Mateo Kaseke sasa, Kaseke na Balele, Kaseke ameshaingia, Kaseke anatoa vile, Shaban anakwambia weka mguu wako hapa. Movement ya viwango vya juu kabisa, movement ya kiyanga Yanga. Ukisema hawa ni Yanga utasema yes, hawa ni Young Africans. Hivi ndio vitu vyao vyenye hadhi. Goalkeeper anashika kiuno, kijana maridadi sana mwenye kasi ya ajabu, Shaban Mohamed, Deus Kaseke na Emmanuel Joseph Balele akakubali ndani ya penalty area. V-pass, standard V-pass. Shaban baada ya kujaribu mara ya kwanza na kukosa, mara hii akachagua ambako kipa alisimama kama parede vile wanafunzi wako shule, akimwangalia mwenzake pembeni, kaka kamanda amesemaje? Mguu upande kulia Mohamed, lakini Masudi Said Kasim anajaribu kucheza. Shaban sasa anambembeleza, akamwambia njoo, anaachia pasi kwa Buswita. Bao safi mno hili linafungwa hapa, bao laini kama urojo, lakini la moto hivi kama chai ambayo umepewa kwenye kikombe cha chuma. Kipa na tafakari, imekuwaje? Pius Charles Buswita, nice finishing, nice position. Kilaza aliweka pasi mdochido, Buswita amepiga na guu la kushoto, akamwangalia golikipa, akatafuta mbali kabisa, akawa anakimbia huko kama mchaka mchaka kuwahi mpira ule ambao kasi yake kama radi, kama risasi. Anafikaje pale? Angeweza, angekuwa ni bora kweli kweli, manake alikuwa amejiposition near post angalau akiamini labda Shaban Mohamed.